Ni Jimson Natson tena kwenye habari za kimataifa, ambapo habari kubwa kwa sasa nchini Marekani tunafahamu ni mambo ya uchaguzi na kampeni zake ambazo zimekuwa zikiendelea kufuatia kusubiriwa kwa uchaguzi ambao utafanyika Novemba 5 mwaka huu 2024. Lakini sasa kambi ya kampeni ya Donald Trump imewasilisha malalamiko kwa tume ya shirikisho la uchaguzi FEC dhidi ya chama cha Leba cha Uingereza, ikikishutumu kwa mwingilio katika uchaguzi wa Marekani ili kusaidia kampeni ya Harris Walz. Malalamiko hayo yanataja ripoti za vyombo vya habari kuhusu mawasiliano kati ya chama cha Leba na kambi ya kampeni ya Harris pamoja na juhudi za kujitolea, zikisema kuwa hii ni sawa na michango isiyo halali. BBC inaelewa kuwa wanaharakati wa chama cha Leba wanaofanya kampeni katika uchaguzi wa rais wa Marekani wanafanya hivyo katika nafasi zao binafsi. Chama cha Leba hakijatoa jibu rasmi mpaka hivi sasa, hasa katika malalamiko hayo yanataja gazeti linaloripoti kuwa watu wanaohusishwa na chama cha Leba wamesafiri hadi Marekani kumfanyia kampeni Harris. Malalamiko hayo yanadai uingiliaji wa wazi wa chama cha Leba na kambi ya kampeni ya Harris imekubali michango isiyo halali ya kitaifa kutoka nje ya nchi. Mtazamo wako uko vipi juu ya hoja hii ya Donald Trump? Maoni yako chini ya video hii na yahitaji. Weka maoni yako, usiache kusubscribe. Jimson Natson ndiyo jina langu. Hizi ni habari za kimataifa kupitia Clouds Digital.